Euromax Limited.
Debora Mwenda, Watanzania wengi wanakufahamu, haina haja ya kujitambulisha. Tumekuona ama tumekusikiza pale kwenye press ya waandishi wa habari. Tungependa kujua sasa maandalizi yashakamilika, ili mradi tu siku ya pambano likitokea la kutokea usije ukatafuta sababu.
Hakuna sababu, maandalizi yamekamilika kwa asilimia zote, tunasubiri tu muda. Yeah.
Na tumekunukuu pale ama tumekusikia ukituambia kwamba umemzidi bondia mpinzani wako kwenye kila engo, na ukasema wewe unalala sijui kanisani sijui nini. Unatuaminishaje kwamba siku hiyo hicho ambacho umesema umemzidi, tunajua kumzidi kwenye ring, tutaona kweli?
Nitaona ya mabadiliko ni mengi, itakuwa ni tofauti na mechi zangu zote ambazo nimewahi kucheza. Kwa hiyo msijali, nilichokisema mtakiona kwa matendo. Yes.
KO itakuwepo
Mpinzani akizembea KO itakuwepo.
kweli?
Yeah, kwa sababu KO hautoki nayo nyumbani, sasa unainunua sehemu fulani. Ni vile unavyocheza. Kwa hiyo ikitokea akazembea, KO itapatikana.
Asia Meshak, tayari tumewasikia kwenye chombo cha habari cha Azam TV na tumemsikia mpinzani wako na wewe pia. Kipi ambacho nasema ukiacha yale ambayo umeyasema, mpinzani wako amedai kuwa amekupita kwenye kila engo, yani hutoboi.
Kwa majina naitwa Asia Meshaki aka kutoka mdogo. Kitu ambacho naweza kumwambia kwamba asitegemee kwamba kuniona ninavyokuja au alivyoniangalia kwenye simu yake nakuja kivingine tofauti. Lakini kingine kwamba namwambia yani asikose na aje, na nimemwandalia vitu vizuri sana. Asia Meshaki trip hii anarudi kivingine na anakuja kuwaonyesha watu kwamba sasa hivi amerudi kazini na nimerudi kufanya kazi, sijaja kuleta urembo kwenye kazi.
Ametuambia kuwa usipoangalia KO inakuhusu, japokuwa bondia haji na KO pale, ila usipoangalia KO itakuhusu.
Kwanza nimwambie sina rekodi ya kupigwa KO. Hiyo ndo cha kwanza. Na sitegemei kupigwa KO. Na namwambiaje kwamba yeye, na nampa taarifa siku akifika, yani uzuri auache nyumbani. Akija pale na uzuri wake hatorudi nao. Kwa hiyo namshauri kwamba uzuri auache nyumbani. Aje yeye kama yeye, akija nao kama hautaki, hawezi kurudi nao. Yes.
Shukran. Majina matatu wa Tanzania kufahamu, kutokea Mwanza unakuja kuipeperusha bendera ya watu wa Mwanza ndani ya Dar es Salaam dhidi ya bondia kutokea kule machinjioni, wanapaita wapi kule kama sijakosea Ukonga fulani. Maandalizi yakoje?
Ya kwa majina kwanza naitwa Mariki Deo, ni bondia kutoka kanda ya Ziwa mkoa wa Mwanza, na maandalizi yangu niko vizuri kwamba napenda kuahidi kwamba washabiki wangu wa mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla kwamba mnamo tarehe 26 pale Leaders Club, viwanja vya Leaders Club, kwamba waangalie mchezo mzuri sana kutoka kwa Mariki Deo, kwa sababu mkoa kama mkoa wa Mwanza umenipa dhamana na umenipa heshima kubwa sana kuja kupeperusha bendera hii. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuambia walioko jijini Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla, mnamo tarehe 26 wawashe visimbuzi vyao waweze kushuhudia. Nacheza game yangu ni saa 8 kamili, na waomba sana mashabiki zangu kwa ujumla, nitarudi na ushindi Mwanza.
Wengine watajiuliza, wengi ya mabondia wanategemea mashabiki wa hapo kwa hapo ambao watawazunguka ndani ya siku hiyo kwenye viwanja. Wewe una mashabiki pia ambao umetoka nao Mwanza kuja nao ambao utaelekea nao pale Leaders?
Ya kabisa, kwa sababu mimi ni Msukuma na sisi Wasukuma huwa hatutupani, sisi pia ni ndugu. Naamini wanakandaziwa wapo wengi kwa ajili ya jiji hili la Dar es Salaam. Kwa hiyo tayari wako tayari siku ya kwenda kupima kesho viwanja vya Leaders Club. Kwa hiyo wajiahidi, wanajiandaa, wako wengi sana mpaka sasa wananisubiri mimi tu kesho tuende tukapime. Mashabiki nao na wakutosha.
Ukimwangalia mpinzani wako utamweza kweli ama utatoboa?
Mpinzani wangu ni bondia wa kawaida sana kwa sababu ni bondia mzuri na mimi Mariki Deo pia ni bondia mzuri. Mimi naamini kwamba huwezi kucheza bondia mzuri kama wewe sio mzuri. Kwa hiyo mimi nitakuwa ni mzuri zaidi yake.
Shukran.